Mtazamaji wa Bwigane TV, kikosi cha Young Africans kama unavyokiona kutokea kule Zanzibar tayari kimewasili hapa tayari bandarini Dar es Salaam. Namuona Duke Abuya tayari kashashuka, lakini Prince Dube Mpumelelo naye tayari kashashuka kama unavyomuona, lakini pia kocha Gamondi na kocha msaidizi nao hawa hapa tayari kikosi kinashuka hapa. Alama pointi 3 tayari wamechukua dhidi katika uwanja wa Amani, New Amani Complex. Gamondi huyu anaendelea kufanya makubwa, lakini pia tunamuona Andambwile naye anaendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans. Lakini pia benchi la ufundi la Young Africans kama unavyoona, alama 3 Young Africans wamejichukulia pale dhidi ya Singida Black Stars. Jana mbungi ilikuwa ngumu mno, Pacome Zouzoua anawapa ushindi wa bao 1 na kuchukua alama 3. Mtazamaji, kwa mbali kabisa namuona Djigui Diarra ambaye huyu anahakikisha Young Africans lango lake linabaki kuwa salama, lakini pia Msheli, golikipa namba 2 katika kikosi cha Young Africans kama unavyomuona naye tayari amewasili hapa bandarini Dar es Salaam. Diarra kama unavyomuona huyu hapo, nakwambia mdaka mishale naye yuko hapa mpaka sasa. Diarra ana clean sheet katika mechi zote ambazo wameshacheza, kasoro moja tu hajacheza ambayo alicheza na golikipa namba 3 Dennis Nkane, naye amefanya makubwa sana jana licha ya kutokuwa na fitness match, lakini jana akafanya vizuri sana. Mashabiki wa Young Africans, God Yanga kwa mbali kabisa naye unamuona Mudathir Yahya akiwa amebeba mtoto pale, lakini pia tunamuona Kibabage jana alishindwa kuendelea na mchezo, alipata majeraha madogo ambayo alimfanya atoke nje. Tuka kituo kinachofuata ni kule Azam Complex. Mashabiki wa Young Africans wanatazamia vipi mchezo huu? Lakini pia tukitazama pia na Azam nao mchezo wanautaka. Diarra naye anapata picha 2-3 hapa na shabiki yake anakwambia hana baya, shabiki amegonga picha, inaendelea. Lakini pia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, nyuma yake kuna Aucho yuko pale kiungo. Kiungo bora zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans anaendelea kufanya makubwa. Dickson Job jana tunaona amefanya kazi kubwa sana akikutana na Mwamnyeto jana. Baka tunaona ameingia dakika za jioni, lakini wameonyesha kwamba Young Africans ina kikosi kipana. Mkude kama unavyomuona akiwa naye amewasili hapa. Pacome Zouzoua huyu ndiye ambaye amewapa ushindi jana la bao 1, bao la viwango vya hali ya juu Young Africans. Msonda pia kama unavyomuona. Lakini pia Boka jana ameshinda kuendelea na mchezo vile vile, kupata majeruhi madogo, na hivyo majibu ya daktari ndiyo yatasema kwamba huenda ataendelea kusalia katika mchezo wa hapo kesho kutwa. Aziz Ki, hili wanaita gura kushoto, likiamua kufanya yake linafanya kweli. Clement Mzize striker wa Young Africans, lakini jana tunamuona nafasi aliyopata kucheza alionyesha kile ambacho anacho. Clement Mzize bado anaonekana kutamkwa katika midomo ya mashabiki na licha kutakiwa na vilabu mbalimbali, lakini Mzize bado anaonekana yeye ni bora zaidi. Anamuona pale Yao Kouassi Attohoula, naye huyu hapa anafanya makubwa sana, lakini mechi ya jana tumemkosa kulingana na majeruhi ambayo alikuwa ameyapata dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya kule Arusha. Je, dhidi ya Azam atakwenda kusalia au namna gani vipi? Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Dondosha comment yako hapo. Unadhani mtanange wa hapo kesho kutwa dhidi ya Azam, kituo kinachofuata kwa wana Young Africans, utakuwa ni wa namna gani? Karibu.